Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Ukweli huu kutoka kwa wakili Willis, viongozi wa ODM lakini pia vile vile wafuasi wa Raila Amolo Odinga hawawezi wakaikubali kabisa, lakini ndo ukweli, na ukweli siku zote waga inauma. Hebu angalia interview ambayo ilifanyika Citizen hapa, ndio tuendelee.
For Eddie, the economy was very bad before 2024. And that is why Eddie and his team were leading demonstration, the Sufuria movement. And it was purely on the cost of living. It was too high. But Eddie now is in broad-based government. And the economy is doing very well for him. Look at him. Very bright, very shiny. So the economy is doing very well for Eddie. So I don't expect Eddie to speak the reality of that poor Kenyan mother in Kaksingri, in Homa Bay, who is not able to afford basic services, who is today lampooned and burdened with healthcare challenges and cannot access quality healthcare. Eddie is saying that, oh, the number of many Kenyans have been delisted from CRB, so the economy is doing well. I was just looking at the statistics on the May 27th this year, of Business Daily. The non-performing loans in Kenya are almost 770 billion. So more and more Kenyans, in fact, Central Bank of Kenya's own statements is indicating that it has increased by 17.1% from last year. So why are these loans not performing? Kenyans who have access loans, when they go into the market to try to carry out commercial activities, they are not getting any takers. They are not able to service their loans. So you should not measure the success of an economy based on what legacy politicians are seeing as individual benefits in their pockets. The economy should be measured based on the quality of life that the people are living. And where I sit, I see that the Kenyan people are still on the economic front. And that economy is not what legacy politicians are benefiting, but what the Kenyan people are demanding and they desire as a group. And that is going to inform largely their electoral choices. And those choices will be, it is now 60 years, legacy politics, you've had your chance, you've benefited yourselves, you've shared spoils, you've shared positions. Now allow us as a Kenyan people to change the conversation that going forward, our governance should be about improving our own lot.
So Willis, which part of what Eddie is saying is a lie? Did the dollar exchange rate reduce to 129? Is that true or not?
You know, what Eddie is not telling you, by the time when Uhuru was leaving, the dollar was around 117. If you look at those figures. Then, because of the failed economic policies of Kenya Kwanza, the dollar was spiraling. It had even reached 160. Right? It was a mock. So if you're telling me that has stabilized, you should be telling me that stabilized back to then 117 where it was, or even to 109.
Now it has at 129.
It is now at 129. So what is that? How is that stability? What does it mean to the quality of life to the Kenyan people? The Kenyan people are still not able to access goods and services at a cost that they can afford. But more importantly, what is their earning capacity? What is their participation in the economy? Do they have money in their pockets, money that they can use for purposes of participating fully in an economy? They do not have.
Eddie mwenyewe ukimwangalia na yeye si anasikiliza kitu ambacho anasema Willis hapo. Yaani ukimwangalia hivi unaona kabisa huyu jamaa anachoambiwa kinamuingia, not even kumuuma, yani inamuingia na anaelewa vizuri. Sema tu sasa kuna namna vitu vishawekwa. Yani vitu vishawekwa kwenye namna fulani ambao hawawezi wakakwambia tu ukweli kwamba jamani hivi ndo mambo yalivyo. Lakini kitu kimoja ambacho pia nataka niongezee kwa wale ambao huwa wanajiuliza sasa hawa watu wa ODM ni kitu kipi kiliwaingilia? Do you know kuna handshake legacy and political realignment? Na nitakurudisha nyuma. You know 2018 handshake ilikuwa kati ya Baba na Uhuru, and ODM hapo walikuja pamoja, and baada ya kuja pamoja wakawa tena sio watu wa kushambulia kama walivyokuwa wanashambulia. And again simuliona the reason why hiyo handshake ilikuja. Sasa haikuwa ni swala la watu, wachana na watu kupiganiwa ndugu yangu. Watu wanapiganiwa tu kabla nafasi hazijajitokeza au deals hazijaingiana au wao wenyewe hawaja benefit, you understand?
Sasa benefit ya wao kuendelea kufanya wanachokifanya, kushambulia serikali, ni serikali ione kabisa hawa they are too much, wacha tuwachukue tuwaweke kwenye hiyo ndio imekuwa ni dawa kwa wale ambao wanaongoza. Mkiona mashambulizi yanatoka kwa wapinzani, the only thing ambao mnaweza mkafanya ili bwana vitu viende kwa spidi yenu ambao mnataka ni mwatulize hawa, na kuwatuliza sio rahisi, kwa sababu hata wanavo au vile vitu ambavyo wanasema serikali mara nyingi haiwezi kafanya. So serikali kama haiwezi kafanya, wanachukuliwaga wanawekwa kwenye serikali, alafu inakuwa ndio hivyo, watu wametulia. Na ndio kitu ambacho kinafanyika hata toka 2018, hata toka zamani tu hizi handshakes zimekuwa zikifanyika za Raila, and imekuwa ni kitu ambacho kipo, imekuwa ni kama trend. Ruto must go, brutality, si police brutality, si na nini na nini. Kelele zikizidi wanaona kabisa wanazidi hawa, wana influence watu, si ndio? Wanachukuliwa wanawekwa kwenye serikali. So kuna hiyo history ipo, yani kuna Kiswahili inahitaji hii. Kuna not kumbukumbu, okay sawa kumbukumbu, lakini kuna historia, kuna trend, niseme tu kuna trend I think kwa lugha nyepesi kabisa ambayo kila mtu ataelewa. So mara nyingi ni kitu ambacho washazoea and imekuwa ikiendelea, but hiyo handshake mliona iliisha 2022. Kwani nyie mnaonaga bado ODM wanamsifia Uhuru? Nataka kujua wanasiasa na wao wanarukaruka, hawamsifiagi tena Uhuru. Uhuru siku hizi tena asikilizwi. In fact siku hizi serikali ya Ruto inafanya vizuri kuliko hata ya Uhuru. Wakati yani sometimes siasa inaweza ikakushangaza. Ndio maana hata kwenye video ya kwanza, poleni ndugu zangu, nilikuwa nasema kina mama wetu ambao wanatumika vibaya, si kuroll kwa floor, sijui kuanza kusema mimi ni mtu wa fulani na sijafurahia namna ambavyo wameshambuliwa na mwanasiasa mwingine, tuache kabisa. Wanasiasa wanageuka. Leo hii sio unaona kabisa wewe ni mtu wa Anne Waiguru, unakasirika kwa sababu Rigathi amemshambulia, kesho wanakutana inakuwa ni kitu kingine tofauti. So mimi mara nyingi waga nawaambia ndugu zangu kwamba jamani, ambieni na wazazi wenu. Kina mama mara nyingi wanatumika sana kwa sababu wanajua wale hawaachi 500 1000 wanakuwa loyal kabisa kwa hawa wanasiasa, and that's what they normally do. Same tu ukiona Raila na Ruto na wanafanya kazi pamoja, hata sio swala la kufanya kazi pamoja toa. Ukiona wako kwenye kundi moja na wanaenda barabara moja, wewe jua kuna kitu tayari kimeshapangwa, wao wenyewe washaelewana nyuma ya curtain huko huko ndani, wao wenyewe kuna vitu washakubaliana kwamba tukiingia na nyinyi hapa makubaliano yetu yatakuwa kwa hivi na hivi. Sio hivyo vingine ambavyo watu wanaambiwa. Yaani kuna kitu cha kukuambiwa wewe na kuna kitu cha wao wenyewe wanajua. Labda utakuja kujua miaka kama 15 huko. Si unaona ya Uhuru ilikuwa ni hapa baba, mimi niko hapa baba, mimi nakusupport. Sasa Uhuru mimi nikisimama 2022 nitakuwa kunisupport mimi. And ndio kitu ambacho kilitokea mtazamaji wangu, ikaisha hivyo. So hiyo ni trend, ni kitu ambacho kipo, ni utaratibu tu wa ODM. Wakiingia kuna deal linaeva. Kabla sijaendelea, nikwambie asante, niseme asante kwa Team Double Updates kwa kazi nzuri ambayo walifanya au waliwafanyia watoto wa Koyonzo Special School mwezi jana. And bado naendelea tu kuwapa update kwa sababu unajua nikiweka mara moja kuna mwingine hataona. Kwa hiyo nikiweka mara nyingi hivi ndo mtu anaweza kapata update bwana, kwa kidogo chako, kwa kikubwa chako, kwa chochote ambacho wewe ulifanikiwa kutoa, ili play part kubwa sana. Kwa hiyo angalia hapa video kutoka Koyonzo Special School, mwalimu alikuwepo pale na wageni wengine ambao tuliwatuma and ilikuwa successful kabisa. Kwa hiyo angalia video ndio tuendelee.
Thank you. Thank you, Team Double Updates, for giving us food. Thank you. Be blessed. May God bless you and bless you and bless you abundantly. Makofi. Kwa hivyo mniruhusu nitumie Kizungu. Okay, our visitors and students, good afternoon.
Good afternoon, madam.
How are you? We are fine, thank you, teacher. How are you? I'm very fine. I want to take this time to sincerely appreciate the Team Double Updates. They were here last week, and I had assembled of 4 learners, and I really want to sincerely appreciate them because they saw what we were lacking, and today it has only taken 2 to 3 days, and they have given us a lot of food, and our children are going to enjoy. And therefore, I really want to sincerely appreciate the team of Double Updates for coming to our needs.
Indeed, we did not have any food in our store. We have had no food, and that's why when we have been rewarded like this, we feel much humbled. So I want to sincerely thank them. I also want to pray that God may continue uplifting them from one level to another. May God bless Team Double Updates. May God bless Maggie, and God bless Koyonzo, and God bless Kenya. Hello.
Eh.
Wanafunzi, habari zenu? Mnaendeleaje? Naona mko sawa kabisa haki. Hata chakula yenu ni tamu, ni venye tu mimi sijapewa. Nani ako naye nisaidie? Nani? Yako umemaliza? Yako? Tutakula na iko wapi? Yako iko wapi? Iko na chai? Yako iko na chai? Aya, nitakuja kukula. Sasa leo nimetumwa hapa na rafiki yangu mzuri ambaye anajali watoto kama nyinyi. Anapenda watoto wote, especially nyinyi wa Koyonzo. Ameniambia niwaletee mchele, sukari, mafuta, sabuni na ndengu na mahindi ndio mpate chakula, msikae hapa na njaa. Si amefanya vizuri? Hebu pigeni makofi. Sawa. Sasa pia mimi siku ile nitapata nafasi. Mimi si mnajua mimi nakujanga staili gani? Lazima nipike chapati tukule wote, si ndio? Sasa mimi mwenyewe nitarudi siku nyingine niwapikie mkule. Si mmefurahi? Ndio. Na grade zenu si mtafanya vizuri kwa class? Ndio. Mtapata marks mzuri? Ndio. Mkuwe watoto wazuri, mtie bidii na mkuwe discipline. Mmesikia? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Okay, sawa, tunasubiri project ya mwezi huu, nitakuwa nawaambia tarehe. Wacha niwape watu space kidogo kwa sababu mambo ni mengi sana. Each and every month tunafanya hivyo. Kwa mtu ambaye anashangaa Double J video hiyo vipi, mbona kama sielewi mambo hapa, Double Updates each and every month waga tunakuja pamoja, tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga, tunatoa kidogo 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 chetu hapo, tukiweka pamoja, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Na mimi waga naamini sifanyi vibaya, na ndio maana nikawashirikisha na timu yangu ya Double Updates, na mtu yeyote ambaye anatamani au anajisikia kuungana na sisi, by the way, hakuna mtu ambaye analazimishwa. You can just do that kupitia nambari yangu, you can call me or you can WhatsApp me, then tutawasiliana hapo tujue way forward. Nikiwa na project mimi nakucheki, or hapa unapata update, then inakuwa rahisi sana sisi kuendelea. But again, nimalizane na matangazo hapa kwa ndugu zangu ambao wanaishi Washington DC. DC jamani, hakunaga Washington DC Double J, kuna kuaga na Washington DC peke yake, si ndio? Ehe, sasa Marekani hiyo, tunawaletea vibe la nyumbani, na vibe la nyumbani unalipata tu pale Serengeti Restaurant and Lounge, kwa vyakula tamu, vinywaji fulani vya kweli, lakini pia vile vile na mziki mtamu zaidi. Yaani ukifika pale hata wanaokuserve ndugu yangu wanatumia lugha ya nyumbani. Kwa hiyo Afrika Mashariki mko sorted kabisa. Sio Kenya tu, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Afrika Mashariki kwa ujumla, vibe ni la nyumbani yani. Ndio maana nazungumzia Afrika Mashariki, East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo video yenyewe ndio hii hapa kwa mtu ambaye anashangaa location, time gani na nini na vitu kama hivyo. Hebu iangalie video yenyewe alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Asante mpaka hapo wewe ambao umetazama mpaka dakika hizi hapa bwana, shukrani za dhati popote pale ulipo, na kukumbusha tena, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu, itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Kwa ndugu zangu ambao wanataka kulike kwa kazi nzuri hii ambayo nafanya, kindly do that. Lakini pia vile vile kwa ndugu zetu ambao waga wanashare mwishoni mwa video bwana, asanteni sana. Mkifanya hivyo bwana, mnawatengenezea nafasi na watu wengine ambao wanatamani kupata uchambuzi kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Kiswahili, then everything is gonna be all right. Sawa, eh? Tunaendelea na watu wa ODM. Sisi tutaendelea kuambia ukweli, not that tunawaambia ukweli, hatuwezi tukawaambia ukweli kwa sababu they know what they are doing. Yeah, wanajua kitu ambacho wanafanya, what they are doing they know very well. Lakini sasa kuna wananchi tu ambao waga tu wamechanganyikiwa, hawaelewagi vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo sometimes bana, tukija hapa waga hivi vitu tunavisema kwa ajili ya mwananchi ambaye haelewi, ambaye mara nyingi anaingia box ambayo hatakiwi kuingia. Kwa hiyo yani inatakikana kama unaingia kwenye box, unajua mimi naingia box ya ODM nikijua hawa watu wanatuchezea. Unaingia box ya ODM nikijua kabisa hawa kuna dili lao linaiva humu ndani, lakini sio huku nje wanavyotuambia. You understand? Ni kufanya tu watu wajue kinachoendelea. Number two, unaona hawa na ODM kukataa au kuipinga serikali sasa hivi inaweza ikawa ni mtihani mgumu sana. You know some ODM MPs are cooperating with Ruto's government, right? And ni kitu serious kabisa, hata ukimwambia Ruto must go anaweza akakupiga. So several ODM, achana na Azimio, Azimio ilishaga. MPs have been seeing working with or supporting Ruto's Kenya Kwanza government, especially development matters. Unakuta kwamba kwa sababu wako pamoja, kuna mihela fulani wanapewa, wanaenda wanatengeneza vitu vingine manyumbani kwao huko na madeals nyingi. But sasa wao kuwa kwenye serikali na kupewa vitu vingine viende kwenye constituencies zao, mara nyingi inafanyika hivyo ndo hata wale wengine waone kabisa wow, so inamaanisha nikiwa kwenye serikali kuna vitu vingine napewa na nini na mambo kama hayo, which is not right. And watu wengine waga nashangaa wakisema jamani, unganeni na serikali ndio mpate maendeleo. Hapana, haitakiwi kwenda hivyo, kwa sababu ukishakuwa president utakuwa president, unakuwa president wa nchi nzima, yaani mpaka na sehemu ambazo ma MPs hawakusupport unataka kabisa kupeleka maendeleo, sio sehemu tu pekee ambayo watu wanakusupport na mambo kama hayo. Haya, sasa anyway, fear of political retaliation. The Ruto administration have not have but has shown a firm stance against critics, including tax audits, investigations, or even arrests. Some opposition MPs may avoid openly attacking the government for fear of political legal repercussions. Unajua kwenye serikali hii hapa au kwenye nchi yetu mambo ni mengi na viongozi hawa wanafanya vitu vya ajabu sana, especially kwa wale ambao wamejiunga, wanafanyaga vitu vya ajabu vingi sana, mtazamaji wangu, I'm telling you. Na hivi vitu wakishavifanya inakuwa ni wewe kaa close tuna serikali ndio usichukuliwe hatua vitu vingine, I mean, usianzishwe au usianzishiwe, umenielewa, hizi makesi, kwa sababu wewe unaweza ukaa huko huko unang'ang'ana unang'ang'ana kuongea ukweli, lakini kuna vitu vingine ambavyo unafanya ambavyo pia vinajulikana. Sasa ukijaribu tu kuleta mchezo hivi, wewe unaweza ukachukuliwa hatua any day, anytime. Ndio maana unaona most of them huwa hawataki kabisa hata kujihusisha kwenye mambo ya one term, kwa sababu inaweza ikakuletea shida sana. But again, weakened and divided opposition. You know, the Azimio coalition ambao ODM ilikuwa part of. Okay, hii Azimio iliishaga. I don't know the reason why I'm still talking about Azimio. Hiyo iliishaga hiyo. I think wanataka ni Kenya moja au inaitwaje sasa hivi baada ya ODM kutoka. Sijui nitasemaje sasa hapo. Ilizimwa hiyo Azimio, si ndio? Siku hizi haipo tena. So during 2022 campaigns, kama mnakumbuka vizuri, ODM walikuwa wanashambulia hata baada tu ya uchaguzi walikuwa wanashambulia sana, lakini kitu ambacho Ruto alifanya alivunja vunja kidogo vidogo vidogo, na watu wakawa wamewekwa kwenye environment nyingine tofauti. Unajua hiyo environment mkiwa kwenye serikali kuna vitu vingine mnapata, inabidi mna enjoy sana. Sasa hata kujitokeza kuanza kusema one term inakuwa ni vigumu sana. So Ni kitu ambacho tayari kilikuwa kishavunjwa na ODM, sio ODM hiyo ambayo tulikuwa tunaijua. So inakuwa vigumu sasa kuanza kuongea mambo ya one term na Ruto hafanyi kazi na nini. Ni part leo hii ODM, mtu wa ODM akikwambia Ruto hafanyi kazi na wao ni part ya serikali hiyo ambayo haifanyi kazi, haita make sense. So at the end of the day you have to understand that, mtazamaji wangu. Haya, lakini pia kuna strategic silence by baba mwenyewe, so kuexpect watu wa ODM kuongea vibaya kuhusu Ruto ni ngumu. Raila mwenyewe hajakuwa, wanasema Kiingereza kinasema confrontational, hajakuwa hivyo yani, so hajakuwa hivyo miezi hizi za karibuni. Sasa baada tu I think pale shughuli ya AU ilipoanza pale mpaka inakuja inaisha mpaka leo hii Raila hajashambulia kama kawaida yake ambavyo sisi tunamuelewa. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo hapo, baba kama hashambulii, wewe ni nani utashambulia? Hivyo ndio jinsi mambo yalivyo huko. Sometimes najua baba anaweza akakwambia wewe, kila mtu ana maoni yake, lakini ukweli ni kwamba huwa wanafuata direction ya baba, na baba kama hashambulii, wao wenyewe kushambulia itakuwa ni mtihani, itakuwa ni kitu kingine ambacho hawawezi kabisa kufanya, mtazamaji. So mambo ni kama hayo. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho ODM wanaweza wakakwambia ukawa convinced kwamba jamani, sisi tuko kwenye serikali na tunafanya vizuri. Unamuuliza tunafanya kazi vizuri vipi? Nyie vile vitu ambavyo mlikuwa mnavizungumzia tuambieni, mwekeni hapa kwa meza, alafu mtuambie, mtuelezee namna ambavyo hivyo vitu bwana vimebadilika na vinafanyaje kazi. I think hapo ndo inatakiwa kwa hivyo. Wanatakiwa kabisa kutuambia like, sawa, sisi tuliingia na tuliingia hivi na hivi, vile vitu ambavyo tulikuwa tumeviweka chini ndo hivi, moja baada ya nyingine, watuelezee mabadiliko yamekuwaje. Itakuwa ni vigumu sana. They'll just talk about two terms, Ruto anaweza nini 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 nini, bas maisha yaendelee, na ndo namna walivyo wanasiasa. So I hope watu wanaelewa. It's all about money. It's all about how they will benefit at the end of the day. So wewe kuexpect mwanasiasa kukufurahisha itakuwa ni vigumu sana. Yaani huwa wanaenda na time, wanaenda na wakati, wanaenda na vitu ambavyo wao wenyewe wanangoja vifanyike. Kwa hiyo yani kama wakiona hapa mambo hayaendi vizuri, watarudi wang'ang'ane ng'ang'ane huko na Ruto must go, lakini kama ndo hivyo, wakiona mambo yaenda vizuri tena watapoa kwenye kushambulia, hawatashambulia. Na siasa ndo jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo maoni yako ni gani? Uniachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.